Kubwa. Wengi wapita na lile
Boda boda.
Oyo.
sana.
Sasa unajua yote inatokana na nini? Umakini. Ehe, vipi dada?
Makini wapi bwana?
Nikitaka unipeleke Nyampula.
Ah, Nyampula usijali, tunaondoka sasa hivi twenzetu.
Subiri kwanza.
Ehe.
Utanipeleka kwa shilingi ngapi?
Nyampula hapo mji mpya kwa wewe itakosa 2000 tu.
2000.
2000 tu basi.
Bei ya mwanafunzi.
Ah, bei nafunzi hamna bwana. Wewe kama vipi kalia bomba tuondoke kwa 2000.
Bei ya mwanafunzi hamuna, mbona tupanda daladala kwa bei ya mwanafunzi?
Basi poa, haina shida kwa bei ya mwanafunzi kaa tuondoke.
Oya.
Oya.
Wapi hiyo?
Huyu nitaka nimrushe mji mpya hapo. Lakini naona sijui iko wapi bwana.
Subiri kwanza. Ya waka hii.
Hata mimi naona hii ndio inawaka. Lakini naona kama inaleta mgomo hivi kidogo.
Au mafuta?
Sio mafuta.
Mvipi, mbona haiwaki?
Hivi uliniambia bei gani kwanza usafiri unataka kwenda huko?
Na 200.
Ah, 200 na hizi ndio tatizo bwana. Chombo hakiwaki kwa 200. Hakitembei kwa 200 yako mwanafunzi, bora ushuke.
Eh?
Ehe, bora ushuke bwana. Kwa sababu naona toka ulipokaa chombo kimeanza kuleta msala.
Haya. Kushuka na shuka.
200 Nyampula.
Kushuka tu.
Bora uende bwana. Kwa sababu no
Hutaki tu tangu hapo mwanzo. Si ungeniambia tu kama hutaki. Kwa hutaki.
sio kwamba nilikuwa sitaki bwana. Mimi kukupakia wewe tu mwanafunzi hapa, hii chombo ikaanza kuleta nini? Msala. Chombo chote kinawaka, lakini kukaa wewe tu hadi starter yenyewe imepotea.
Ah, nda zako bodaboda wenyewe mbovu huo.
Kwa 200 hatutembei. Kwa 200 hatutembei kabisa, bora uende usinitafutie msala eh.
Mbovu kwanza huo mhonda wenyewe. Kwanza.
Nakwambia bora uende usinitafutie msala wewe dogo, vipi bwana? Nishakwambia kwa 200 sitembei bodaboda tangu kwa na bei ya wanafunzi.
Haya. Mimi nenda. Wewe kwa hutaki tu wewe bwana.
Bora uende bwana, mimi nitabaki kijiweni hapa kupiga story.
Ungekuwa hutaki ungeniambia tu. Ungeniambia tu, sio kunipandisha hapo kunihangaisha.
Samaki hawa watamu nakwambia hawa. He. Tena samaki hawa rahae. Hawa wapika supu halafu shemegi ajifunga kanga kifua tu.
Aha.
Achezea supu. Nakwambia mambo mbaridi kabisa.
Yaani hapo
Ehe. Hapo na kunipa nyingi. Ah, ngojea. Ngojea chenjio. Au hii baweza iacha tu siku nyingine ngao ukaja kumpungukia.
basi basi, haya basi haya.
Ehe, siku nyingine ukija kumpungukiwa wajazia hii. Haya samaki safi ladha halisi weye. Ah, karibuni jamani.
Samaki.
Haya samaki.
Fungu moja bei gani?
Ehe. Samaki hapa ni shilingi 5,000 fungu. Hapa fungu shilingi 10,000. Hawa ni tasi. Ni samaki watamu kuliko wote.
Na hapa
Hapa ni shilingi 3,000 tatu. Hapa ni shilingi 5,000. Mkunga shilingi 10,000. Nakwambia ukinkanga huyu kampiga na ugali, weza humiwa sasa. Uwe usingizi wewe lala leo kanka kesho.
hapungui. Hapungui. Hapungui bei.
Ah, nikupunguzie bei.
Ehe.
Haya wataka wepi kwanza?
Nataka hapa kwa mafungu mawili kwa 5,000.
Hawa 5,000 tano.
Ehe.
Mafungu mawili kwa 5,000.
Ehe.
Ka! Basi ndakwenda waokota ati hawa.
Ah ah.
Eh.
Babu, si unatupunguzia?
Kwani babu hujui kama maisha magumu?
Ah! Hawa watoto wadogo nyewe mwajua maisha magumu na nyewe mwatumia herufi yake tu. Eh? Nyewe mwatumia herufi yake kafunue, kale, kapakue.
Huyo mtoto aliyozaliwa leo ukimuuliza maisha yako vipi akujibu.
Tena ukija ukimwona mtoto mchanga asema maisha magumu, ujue mamaye yubiza anatemwa kunyonyesha.
Na sio wazee wetu wabize hawana time ya kutulisha.
Sasa sikilizani, usilete maneno mengi. Nyewe msema nataka haya mawili kwa 5,000, basi hivyo.
Ehe.
Haya, mimi sina tatizo. Leo tafanyia kwa munjitetea maisha magumu na hivi na vile, mimi tafanya.
Subiri kwanza, subiri usifunge kwanza.
Aha.
Sasa tunkuja kuuliza bei tu. Tutajua hapa kumbe punguzo lipo.
Aha.
Kwa hiyo tuenda zinga pesa. Tukiipata tutaja kununua, waje tufanyie kama bei uliyotufanyia leo.
Aka. Kwa hiyo mkuja uliza bei leo.
Ehe.
Mwende mshajua punguzo lipo, mwende mkasinge pesa siku nyingine ndio mje mununue.
Ehe.
Haiwezekani. Samaki ukiuliza bei hapa ni lazima ununue. Hawa samaki shilingi 5,000, mtu nkubaliana Tena hawa samaki na wafunga munilipe pesa yangu.
Kwani kuuliza bei vibaya?
Nakwambia vipi, mutanunua hamununui? Sasa
Hatununi maana pesa hatuna.
Hatuna pesa.
kwa nini mkanambia niwapunguzie?
Ndio tunkuja uliza bei tu ati.
Mie hamnabii jambo. Nakwambia vipi, samaki mwanunue. Tena na nawafunga mie.
Hatununui maana pesa hatuna, usifunge.
Msifunge. Wewe wafunge na mshauri za bei.
Twenda zinga pesa kwanza. Tukiipata tutajanunua.
Msikilizani nyie hapa mwoka na samaki mwanipa pesa yangu. Mimi sijui.
Hatuna pesa sie.
Labda toka nao bure. Bure lakini.
Hakuna bure, imesigawi hapa. Kama ananiambia subiri.
Kama tugaia haya.
Mtu mwambie muulize.
Kuuliza si ujinga hapo.
Wewe nyie msipumbazane nyie. Kuuliza ni ujinga. Ukiuliza ya hujui, ule kwa hujui wewe ndio ujinga wenyewe ule. Sasa nyie tushakubaliana bei. Moja nichezea mie akili.
Hatuna pesa sasa.
Labda utugaie tu samaki.
Kama twenda nao haya utatugaia haya.
Twendeni kama sio kata mashikio njiani, twendeni. Halo.
Kwanza si hatuna kwetu.
We Hisani nitizamia hapa. Hisani nitizamia hawa. Akija mteja siwajua bei, nitizamia. Twenda kwenu.
Hilo jisu hilo.
Hakuna jinsi mtakakata mashikio leo hao mwenda nunua. Hakuna jinsi nakwambia samaki leo kwa nini kwanza pale?
Kila siku sisi twala mihogo tu, kila siku twala mihogo. Lini tutakula chipsi? Kila siku twala mihogo, mimi mahogo si hata kinayaacha kule.
Sasa wewe labda ulitaka tule nini? Wewe kadri ya ambacho mimi ninachokipata kwenye haya maisha, wewe ukubaliane nayo. Kwa sababu mimi najitahidi tena najitahidi kukutafutia wewe ule. Wewe lakini mimi nikikuletea labda nikikuletea mchele wewe unasema, nikikuletea mhogo unasema, nikikuletea kiazi unasema, Nikikuletea mpaka yani figili juzi pale umepika umezitupa tupa huko. Kwa nini lakini? Maisha magumu mdogo wangu. Tena maisha magumu kweli kweli. Mimi kila kitu najitahidi kila kitu yani ule ambacho kilichokuwa ndani ya uwezo wangu mimi. Tayari nimekuwekea mihogo pale tayari ashakuwa maneno kama hivyo. Labda unataka nini hasa ule wewe? Labda hebu niambie. Nini unachotaka wewe ule?
Kaka, tuna miezi 6 hatujala chipsi. Lini tutakula chipsi sie?
Sasa kawaida ya maisha jinsi yalivyo, sio kila mmoja yani tufanane. Hiyo mihogo ambayo mimi tulokula jana ama tulokula leo, maisha kila mmoja ni na jinsi anavyokipata kwenye maisha, mpangilio wa maisha. Leo huyu kakipata hichi, kesho huyu kapata hivi, ndivyo unavyotakiwa. Lakini wewe tayari meme kupata muhogo unaanza kusema wewe unatakiwa uende nayo jinsi maisha jinsi yalivyo, na sio kwamba labda nataka mimi ule mihogo, hamna, najitahidi, lakini ndo uwezo wangu umefikia hapo. Leo wewe umepata muhogo ule, umepata nini wali ule, kiazi ule, Wewe kwa jinsi ya maisha jinsi yalivyo, wewe huwezi kwenda kuishi popote. Yaani wewe kama utaenda sehemu za watu kwenda kuishi tayari wewe utakuwa yani utaingia aibu nyingi sana. Kwa sababu wewe unachagua, tena unachagua kweli kweli yani. Niangalie mimi mfano mdogo, niangalie mimi kakako. Mimi hapa nilipo kakako, mimi popote pale naweza kuishi. Tena popote napo, yani hata chini mimi naweza kulala.
Hata kama maisha mpopote, lakini kuishi chooni huwezi.
Ona maneno yako haya ya kipumbavu. Yaani wewe maneno yako ya kipumbavu tena kipumbavu kweli kweli yani. Sasa una maana gani kwanza?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ndio.
Mfano, wewe ni mgeni wangu, kunkuja kwangu kunaomba sehemu ya kulala. Nikakupeleka chooni nikakwambia hii ndio sehemu ya kulala nilionayo, utalala we chooni? Waweza kulala chooni we?
Acha upumbavu huo. Yaani kila ninapojitahidi kukufahamisha, ninavyokufundisha sivyo kwenye haya maisha. Ni bado tu mimi yani unanitia kwenye matatizo nini tena unanitia mita fulani hasa. Mimi usiniletee upumbavu, na kama ndo hivyo mimi nitakuchukua nikupeleke kwa dada yako huko nikufukuze hapa.
Ndo huwezi kukubaliana na kila kitu kinachokuja katika maisha. Usinidanganye bana mie.
Nisikudanganye.
Hata kama naumia. Wewe hata kama naumia mvumilie tu. Kwa kuwa maisha ndio yataka hivyo. Kushasema maisha mpopote, lakini kulala chooni huwezi.
Wewe mtoto, yani mimi wewe
Waweza ishi chooni we?
bwana Watu wana ndugu zao, anakuambia wenye akili zao, wenye kufahamu wazee wao, lakini sio mimi. Kwa sababu wewe huishi maneno yako akipuuzi kama haya. Na ufanye uende zako kwa dadako huko.
Ni bora nikupeleke kwa dadako huko. Sio hivyo, juzi kati nimekupeleka shuleni pale, umenitia aibu tena, umenitia aibu kweli kweli. Fedheha mtu mzima. Nimefika pale walimu wananiambia, oh, huyu mtoto kila siku sijui wewe unampa vikazi, unampa makazi, unampa sijui unamwagiza, eh? Mwisho wa siku skuli wewe huendi. Yaani wewe unasikia uko nje huko unakaa uingii darasani wala nini. Nimefika pale umeenda kumsemesha uongo, tena uongo wa hali ya juu. Eh? Wewe ulikusudia nini pale? Mimi mtu mzima kukaa pale kunizulia maneno kama vile unaniambia mimi ndo nakupaswa kwamba usiende zako shuleni pale. Kwa nini lakini wewe? Kwa aibu ulontia mpaka nimelia yani kwa uongo wako wewe kunizulia mimi kakako. Nalia kwa sababu yote ya wewe usome. Halikuingia hata hilo kweli.
Kulia na kucheka zote kelele hizo.
Ah. Umeona pumbavu wako? Maneno yako kipuuzi. Hebu niondokee mimi.
Kumpenda mwenyewe pale kulia. Au nakwambia mimi ulie?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakupigia kelele pale au vipi?
Nakupiga. Kulia na kucheka zote kelele, kumpenda mwenyewe kulia mbele za watu. Ukalia ulipomaliza ukakunja kanzu yako ukaondoka.
Acha maneno ya kifezuli hayo ya kipumbavu.
Haya. Kwani hiyo juzi wasema hiyo juzi mwenyewe. Ulipokuja huko skuli, kuna mtu alikulazimisha ulie? Au kunaitwa skuli uje ulie? Kulia mwenyewe kwa mapendeleo yako.
Wewe unavyotaka wewe kwamba nikuadhibu au vipi yani? Kwa sababu mimi naweza nikakukamata nikakupiga, lakini sasa popa kukupigia nitakupigia wapi wewe? Ah. Hebu ondoka hapa, mimi nitokee mimi hapa sasa hivi. Sintie nini? Mimi na tafrani zangu kibao za maisha hapa.
Ukirudi uje ule mihogo yako.
Ah.